Askofu mkuu wa kanisa Katoliki eneo la Magharibi Joseph Obanyi kwenye ziara yake katika kaunti ya Busia katika kanisa la Katoliki la Kisoko eneo bunge la Nambale ametoa wito kwa viongozi wanasiasa humu nchini ambao wamekuwa wakirindima ngoma ya BBI kuwa makini sana na kufuata utaratibu uliotolewa na mahakama. Alisema kwamba mahakama ni taasisi ambayo inafaa kupewa heshima na pana haja vile vile ya kusikizwa na kukoma kutoa matamshi ya kudhalilisha uamuzi wa majaji hao watano.
Akiongea katika kanisa la Katoliki la Kisoko eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, Askofu Obanyi amesema kwa licha ya kuwepo na mirengo tofauti kuhusiana na mchakato wa BBI, uamuzi wa mahakama kuwa haikufuata sheria unapaswa kuheshimiwa, huku akiwarai viongozi kukumbatia uamuzi huo bila kuzingatia maslahi yao pekee. Aidha, Askofu Obanyi amepongeza majaji hao kwa kufanya uamuzi bila kuegemea upande wowote na badala yake kutetea matakwa ya wananchi.
Tumeona uamuzi wa mahakama, na nafikiri katika nchi ya Kenya mahakama inatusaidia kupata haki, na kwa hivyo kuheshimu mahakama katika uamuzi wake usio pendelea upande wowote. Mahakama ya Kenya imeweza kutuonyesha ni mambo gani ambayo tunaweza kufanya vizuri zaidi na ni mambo gani pengine ambayo tunaweza hata kuboresha. Kusema ya kwamba BBI haikuzinduliwa vizuri, kamati ambayo ilikuwa huko haikuwa halali, na mengi ambayo tuliyaona yanadhihirisha kwamba ni vizuri tufuate sheria.
Kiongozi huyo ametoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa kutilia maanani sheria ya Kenya wakati wanapofanya mapendekezo fulani badala ya kujitakia makuu. Kwa sasa askofu huyo amehimiza washikadau husika kutii uamuzi wa majaji kuhusiana na umuhimu wa mchakato wa BBI na kuruhusu wananchi kufanya uamuzi.
Ikiwa tunataka kubadilisha sheria, lazima tuheshimu sheria ambayo iko pale. How do you change for a better rule of law if you don't respect the rule of law even in the processes? Kwa hivyo mambo ya BBI nafikiri kuna maneno mengi mazuri huko ndani yake. It was initiated by the leaders. It was steered by the leaders. It was even decided by the leaders. Tuliona katika bunge na katika Senate na katika county assembly. Ni kama mwananchi alikuwa amekimya. Sasa viongozi wetu pamoja na wale wote ambao wanahusika sasa watahusisha Wakenya, walete yale masuala ambayo ni muhimu katika maisha ya Wakenya, wajadili, wahamasishe Wakenya, Wakenya waje waweze kuamua.
Kuhusu masuala ya elimu, Askofu Obanyi ameitaka Wizara ya Elimu nchini kukoma mfumo wa kuorodhesha shule wakati wa matokeo ya mitihani ya kitaifa jinsi inavyofanyika kwa sasa, kwa kile amekitaja kama kuathiri motisha ya baadhi ya wanafunzi.
Hapa Kenya we are obsessed with ranking, which is the best school and which is the worst school. There is nothing like that, according to me. All schools play a very important role in education in Kenya. All of them. Whether they are national, extra county, county, or even local, or private, or public. We are all called to promote education. Soma hiyo sheria, utapata ya kwamba hiyo sheria iongee juu ya marks. Inasema ni haki ya kila mtoto kupokea elimu ya lazima. Sheria inaashiria ya kwamba haijui kama mtoto anapita au anaanguka. Na ndio sababu nafikiri serikali ilisema 100% transition.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwandishi wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, wahudumu wa bodaboda kutoka maeneo bunge ya Webuye Magharibi na Webuye Mashariki sasa